Yes, habari za saa hizi ndugu zangu wote ambao mtaweza kupata nafasi ya kusikiliza na kunitizama kwenye video hii. Matumaini yangu cha kwanza, natumaini wote ni wazima huko mliko, na kwa wale ambao labda wana matatizo kidogo kidogo ya mwili, basi niseme ya kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi Mungu hataweza kuwagusa na hali yenu itarudi kuwa vizuri. Pia niseme jambo lingine, tutoe shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata nehema na nafasi ya kuweza kuona siku kama ya leo. Ni wengi walitamani kuiona siku kama ya leo, Jumapili ya leo, lakini hawakuweza kupata. Wengi wamekufa kwa ajali, wengine wamekufa wamelala wakiwa kwenye vitanda vyao walivyovinunua kwa pesa nyingi, lakini wameshindwa kupata uwezo wa kuamka. Napenda kumaanisha kwamba vitu tunavyovinunua vya thamani ndivyo tena hivyo hivyo vinavyokuja kukatisha maisha yetu, lakini hatutokoma kuvinunua kwa sababu ni moja kati ya maisha yetu pia. Na jambo lingine nitakalolisema, inabidi kwanza watu waweze kunifahamu. Kwa majina naitwa Nicholas Uji, mkaaji wa nchini Marekani, kwenye jimbo la Kentucky, kwenye jiji za mji wa Bowling Green. Hapa ndipo ninapopatikana. Mimi mara nyingi sana napendaga sana masuala ya kumotivate, kuhamasisha. So kwa upande mwingine usiponiita Nicholas Uji, basi unaweza ukaniita motivation speaker. Nahamasisha yule anayependelea kuhamasika kupitia mimi. Na kabla sijapendelea masuala ya kuhamasisha, mimi mwenyewe nilipendeleaga sana masuala ya kuhamasishwa, ina maana kwamba kushauriwa, kuanza kuelekezwa kuhusu maisha. Na watu ambao nitakaopendelea kuongea nao sana ni jamii yetu ambao tulikuja hapa Marekani kwa njia ya ukimbizi. Tuna utofauti mkubwa sana na kwa wale watu ambao walikuja hapa Marekani kwa njia ya kujilipia tiketi zao wenyewe, walikuja kwa scholarship, walikuja kwa njia mbalimbali za kuweza kuitishwa na wapenzi wao, waume zao, wa nani. So tuna utofauti sana wa kuishi. So jamii nitakayopendelea kuongea nao sana ni sisi ambao tulikuja kwa njia ya ukimbizi. Asilimia 95 ya watu ambao tulikuja Marekani kwa njia ya ukimbizi za nchi mbalimbali za Ulaya na Marekani, na natumaini wengi tulikuja Marekani bila malengo. Kwa nini niseme tulikuja Marekani bila malengo? Ni vigumu sana wewe kuweza kukubali kwanza hili, kwa sababu utasema kwamba hapana, mimi nilikuja hivi, mimi nilikuja hivi, mimi nilikuja hivi, mimi nilikuja hivi. Tulikuja bila malengo kwa sababu cha kwanza tulikuja Marekani huku tukiwa tunajua ya kwamba huko Marekani kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Na pia tulikuja kwa kushtukizwa walio wengi, na ndio palipoanza kupotea malengo yetu. Unakuja kusikia mtu unatoka kufua, aiza tu ulikuwa nyumbani kwenu gari ya OM inakuja, "Hey, pandeni gari mwende kuvipimo hivi na hivi," mnaenda. So mnakuja kujikuta vitu vingi sana ambavyo mngeweza kuplani kama vile maisha yenu ya baadaye ambayo mnapendelea kuanza kuja kuyaishi kwenye nchi ambayo hamjawahi kuishi, unakuja kujikuta ni familia chache sana walizoweza kuchukua muda huo wa kufikiria kuhusu maisha ya kesho. Pia katika huo huo muda wa kuja Marekani kama vile wakimbizi, pia walio wengi tulikuja Marekani huku tukiwa tunajua ya kwamba Marekani kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi. Lakini baada ya kuja kufika hapa nchini Marekani, watu wengi vitu tulivyokuwa tunavifikiria ambavyo vipo Marekani tumekuja kuvikuta havipo. Maisha yapo kombo. Sasa maisha kuwa kombo ni aje? Aidha madhara yake ni aje? Maisha yanapokuja kuwa tofauti na yale ambayo tulikuwa tunayafikiria, kinachokuja kutokea cha kwanza ni mtu kuweza kupoteza mwelekeo, kwa sababu lile utakaloliamini sasa kwa muda ule ndilo litakalokukumba. Na ndio maana unakuja kujikuta vijana wengi sana tunapokuja kufika hapa nchini Marekani, unakuja kujikuta mtu hakikumbwa na masuala ya maisha ya show off. Hayo hayo ndo maisha yake ambayo atakayokuwa nayo. Kwa nini tuseme show off? Utakuja kujikuta mtu unafanya kazi unapata dola 600 kwa wiki. Utakapopata dola 600, dola 700, lakini unapendelea matumizi yako uende kununua kiato cha dola 150, nguo ya dola 100, karibuni kofia unanunua ya hivi, unanunua hivi, unanunua hivi. Unakuja kujikuta pesa ambazo unazozipata kwa wiki na pesa unazozitumia kwa shopping ya siku moja, unakuja kujikuta ni nyingi sana ambazo unazozitoa, na huo ni upotofu ambao tumekutana nao. Na wachache sana wale ambao waliweza kufanya kufika Marekani na kuja kuona kumbe kuna utofauti wa kile tulichokuwa tunakifikiria na hiki tulichokikuta, basi waliweza kuchukua nafasi na wanaweza kuchukua nafasi hizo, wanaweka akili zao chini na kuja kubadili mindset. Kubadili mindset sio kazi ndogo, kuweza kukarabati mawazo yako, yani yale uliyokuwa nayo unayavunja yale, alafu unakuja kuyavaa mengine, sio jambo ndogo. Kwa hivyo wale watu ambao wameweza na wanaweza kufanya hivyo ndio watu ambao wanaonesha maendeleo na mafanikio hapa nchini Marekani. Wacha tuongelee sasa kuhusiana na pesa hizi za mtandaoni ambazo leo hii imekuwa ni kilio kikubwa sana cha watu. Pesa za mtandaoni ndugu zanguni hazijaanza leo, zimeanza zamani sana.
Wacha kwanza niongee na wale watu ambao labda waliwezeka kuingia, wazazi wetu, watu mbalimbali waliwezeka kuingia kwa pesa ambazo zilivumaga, watu ambao walikuwa wanapatikana Bukavu, Uvira, Baraka, waliwezeka kuingia kwenye pesa moja ambazo zilikuwa aidha biashara moja ambayo ilikuwa inaitwa Tontine. Kule watu walipiga hela na pia watu wakapigwa hela. Kuja wakimbizi ambao waliishi kambi ya Nyarugusu na watu ambao waliishi kwenye kambi ya Kakuma pale Kenya kwenye kaunti ya Turkana, pia watu walipigwa pesa na watu wengine walipiga pesa huko wakiwa wanatumia biashara iliyokuwa inaitwa ya mtandaoni, ilikuwa inaitwa Esme, na sio tu Esme, zilikuwa nyingi sana ambazo watu walipigwa na watu wengine wakapiga. Hapa Marekani hivyo hivyo ni nyingi sana ambazo watu wanapiga na wakupigwa. Lakini sasa wacha tuongelee hii LSS. Mwanzilishi wa biashara yoyote ile, mtu anapoamua kuleta business yoyote, cha kwanza hakuwagi anafikiria faida yako wewe ambaye utakayekuja kujoin kwenye biashara hile. Anachoanza kufikiria yeye ni faida yake yeye kama yeye. Baada ya kufikiria namna gani atakavyopata faida, plani ya pili anaanza kufikiria ni namna gani sasa atakayoweza kufanya ili yule mtu atakayemletea faida aje kukubali kujiunga na biashara yake. Nitafanya nini ili mtu aje kujiunga na business yangu ya online? Inabidi niweze kuweka vijizawadi vidogo vidogo. Wafaransa wanasema ma free cadeau, petit cadeau, zawadi ndogo ndogo, zile small gifts. Mtu anakuja kuweka zawadi ndogo ndogo, zile waga zinawavutia watu, na ndio maana unakuja kusikia waga kuna mabonus. Zile bonus ndizo zinazokuwaga zinavutia watu wengi sana kwenye biashara yote ile ya mtandaoni. Na zile bonus zinapokuwa zinatoka, wewe akili yako unakuwa unahisi, eza akili zetu tunakuwa tunahisi ya kwamba labda yule mtu hana akili sawa, pesa zake zinakosa cha kufanya hivi na hivi. Si kana kwamba hana akili sawa, anajua vizuri. Jambo la tatu, mtego mwingine ambao waga upo, anafikiria nitafanyaje ili niweze kutenganisha watu kutokana na hii biashara yangu. Inabidi niweze kuweka malevo. Zile level waga ni mtego mkubwa sana. Wewe unaona tu wameandika level, lakini ule waga ni mtego mkubwa sana. Kwa sababu level unakuja kuambiwa level ya kwanza ukiingiza pesa ndogo utakuwa unapata hivi. Level ya pili ukiingiza hivi utakuwa unapata hivi. Walio wengi sana kwa sababu wanajua kweli pesa mtandaoni waga zinapotea, wengi sana waga wanaanza kwa level ile ndogo. Sasa ukishaanza kwa level ndogo, unaanza kwa mfano na 1000. Wengi kwa LSS unakuja kujikuta watu walianza na 1000. Unakapoanza kuanza na hiyo 1000, kweli baada ya muda unajikuta pesa yako umetoa. Ala, kumbe pesa zipo bwana. Kitakachokupeleka wewe hautopendelea uendelee kubaki kwenye level ile ya kwanza uliyokuwepo, itabidi ufuate level ya pili. Na utakapofuata level ya pili inabidi uongeze pesa, uchukue ule mtaji wako ulioanza nao kwenye level ya kwanza, utaongeza na ile faida yako uliyoipata na pesa nyingine kidogo tena itabidi uiongeze ili uweze kuingia kwenye level ya pili. Unaingia kwenye level ya pili. Utakapopata tena faida kwenye level ya pili hautorizika, kwa sababu pesa siku zote hazijawahi kuwa nyingi kwenye mkono wa binadamu na kwenye ubongo wa binadamu. Pesa ni nyingi kama hujazipata, lakini ukishazipata pesa waga zinageuka kuwa ndogo. Itabidi uje kwenye level ya tatu. Utakapokuja kwenye level ya tatu tena utafanya hivyo hivyo. Sasa yule mtu akishakuja kuona wewe ni kama vile umeamini sana ile business, ni lazima sasa atakwambia namna gani ya kuwa unapata fursa za kupata bonus nyingi. Inabidi akwambia kwamba leta watu. Utakapoleta watu, kwa nini akwambia leta watu? Anajua utakapoleta watu, wale watu utakaowaleta wewe utapata kupitia wale watu, ndo zile bonus. Hautapewa zile bonus uje kupewa, uje kama mtu anapewa $800 ni kwa sababu umemuingiza mtu na huyo mtu ameweka $5,000. Kwenye ile 5,000 ya yule mtu aliyeweka kunatolewa $800. Sawa? Itakapotolewa $800, hiyo inabakia ni bonus yako. Kama kweli umeona hiyo $800 ni imeingia, wewe ni nani ukatae kumtafuta mtu mwingine wa pili? Wewe ni nani ukatae kumtafuta mtu mwingine wa tatu? Itabidi uende hivyo hivyo. Na yule mwingine aliyeingia na yeye ulienda kumshawishi kwa maneno baadhi, atakapokuja kukuta yale vile vitu ulivyomwambia ni kama vile kuna utofauti, utakachoenda tena kumwambia, utamwambia kwamba unajua nini, kuingia kwenye hii biashara inabidi uweze kufanyaje, uweze kutafuta watu. Huyo mwingine atabidi atafute watu, na ndiyo biashara inavyoenda inakuwa. Wapo watu ambao wanasema kwamba wapo watu walipata magari, wengine walipata hivi. Sawa, watu walipata hivyo vitu, hatuwezi tukakataa. Pesa za mtandaoni nimesema kwamba kuna faida na kuna hasara. Wapo watu ambao wamepata faida na wapo watu ambao wamepata hasara. Ni wakina nani ambao watakakuwa wamepata faida? Cha kwanza, kuna wale watu ambao walishagawahi kutishiwa ya mara kwanza. Hao watu wanapoingia kwenye biashara nyingine, cha kwanza anaanzaga akishatoa ile pesa yake ambayo aliiwekaga, anairudisha ndani, anaanza kuchezea faida.
Na kuna wale watu wengine ambao uwaga hawapendelei kushiba na vidogo, wanapendaga yani ashibe na vitu vingi, walikuwa wanaziacha pesa kule mtandaoni. Wale waliokuwa wanaziacha pesa kule mtandaoni ziendelee kuzaana, nakwambia ndugu zangu, wengi sana wamelia. Lakini kwa muda kama na huu LSSC, kila mtu atakuja kusema ah, mimi nilikuwa nimeshatoa pesa zangu, huyu mwingine mimi hivi, mimi hivi. Watakaosema kwamba amepoteza pesa hapa ni wachache, lakini ukweli wa mambo ni kwamba wengi wamepoteza. Mtu kupewa gari inakuwaje? Hadi mtu aje kupewa offer bonus ya gari, basi mtu aje kukuzawadia gari, si kana kwamba yule anayetoa ile gari ni mjinga, hapana. Cha kwanza elewa kwamba unapopewa gari haupewi gari mkiwa ninyi wawili, unapewa gari kukiwa umati mkubwa sana wa watu. Kwa nini upewe gari aweze upewe zawadi kukiwa umati mkubwa wa watu? Ni kwa sababu wale watu watakapoona umepewa gari kweli umepewa na ufunguo, kuna watu watakaoamini ile biashara. Kumbe biashara iko hivi. Watakapokuja kuamini, wengi watajoin kupitia kile kitu kilichofanyika pale kwa ule muda. Watakapojoin tena, faida inaanza upya kwa yule ambaye aliweza kutoa ile gari. Imagine LSSC ilikuwa na watu wangapi kufika muda kama na uhaize na watu wangapi? Wangapi walipewa hayo magari? Wangapi walipewa hayo magari? Watu maswala ya kupanda malevo. Jamani, rizikeni na hizi pesa ndogo ndogo tunazozipata hapa Marekani. Unakuja kusikia mtu mwingine kwamba eti LSSC ni ya kweli, kuna mapolisi, mbona mapolisi wako hemo? Hakuna mtu ambaye atakuja kukuambia kwamba eti huyu ni polisi yumo. Pale LSSC hapa kwa panaingia kwamba eti mtu Francois anajua kwamba huyo mnayemuita Francois eti huyu ni polisi, hapana. Na ndio maana hakuwa anajali na vitambulisho vyako, anavyojua ni namba. Kwa hivyo uniambia ni nani aliingiaga na namba ya emergency ya polisi ya 911? Yule aliingiaga na namba ya emergency ya Marekani ya 911 ni nani? So hata kama wewe utakuwa ni kamanda wa polisi, wewe ni polisi, wewe ni jeshi wa hapa Marekani, lakini ukiingia tu na namba yako ya simu, wewe sio polisi kwa muda huo kwenye business. Wewe ni mtu wa kawaida, wewe ni sasa na Nicholas, tena kapuku kama wakapuku wengine. Oh, mbona kuna wazungu hivi na hivi? Sikia niwaambie ni kitu. Wengi sana ambao mnawaona eti wanaingia kwenye biashara eti ni wazungu hivi na hivi. Wengi sana, sio kila utakayemwona hapa mweupe nda aiza rangi nyingine tofauti na kwetu kwamba ni mzungu. Wengine walikuja kwa ukimbizi kama hivyo hivyo. Imagine watu ambao walikuja Mapakistan. Ni watu ambao walikuja wamepakizwa, afadhali kwanza hata sisi tulipita kwenye vipimo. Wengine walipakizwa kama vile kuku kwenye matenga ili kuletwa hapa nchini Marekani, na wao akili zao pia zimeziba. Sawa? Na wao pia akili zao zimeziba. Imagine ni Wamarekani wangapi wenye asili hapa Marekani ambao wameingia kwenye hiyo vitu. Utakuja kujikuta ni wachache, lakini unakuja mbona kuna wazungu hivi na hivi. Oya, sio kila utakayemuona hapa ambaye ana rangi tofauti na wewe na ukasema kwamba ni mzungu. Tumia akili sana. Tumia akili. Hapa watu mnafarijiana kwamba LSSC haijaenda, LSSC haijaenda na LSSC imeenda. Kwa nini tuseme watu waliopigwaga pesa za lime, watu waliopigwaga pesa za lime palipoanza kufungwa ni sehemu ya pesa kutoka. Wapo watu wenye walipigwaga pesa za SMA pale Nyarugusu, palipoanza kufungwa ni sehemu ya pesa kutoka. Ile sehemu ya mtu kujoin mabonus kote utakuwa unaziona zinapanda pesa, utakuwa unaziona na zile zinazopanda kwenye ile application zile ni namba. Pesa ni zile ambazo tayari zimeshaingia kwenye akaunti yako ya benki. Aidha zimeshakuwa kwenye umesha, yani zipo kwenye akaunti yako ya benki, yes, hizo ndo pesa na zile ulizonazo mkononi. Lakini zilizopo huko kwingine kote hizo ni namba tu, ndugu zangu. Kwa hivyo tumieni sana akili. Na pia watu ambao walikuwa wanasimamia kuwashawishi watu hivi na hivi, huu ni muda wa mtu kaa kimya. Kama ulipata kaa kimya. Vilio vya watu vinapishana. Wapo watu ambao sio kila mtu ambaye amepoteza pesa. Kuna mtu analia kwa sababu alipokuwa anaenda kupata yake faida mara kwa mara pameziba. Si kana kwamba eti amepoteza pesa, bali anachokililia ni pale alipokuwa anapata faida, ni kama vile tena hatakuwa anaipata ile faida. Si kana kwamba amepoteza pesa. Kuna mwingine anachokilia, analilia bonus ambayo alikuwa ameshaidiwa, inasoma pale lakini haitoki. Kuna mwingine anachokililia tokea ingize pesa alikuwa hajatoa. Kuna mwingine anachokililia yeye ametumia pesa za watu za mkopo, alikuwa ameenda kukopa pesa benki, yeye alikopa pesa kwa jirani, akaingia labda atapata faida moja na mbili tatu, lakini hizo pesa hazikurudi. Kwa hiyo vilio vya watu vinapishana. Lakini sasa hivi unakuja kumkuta mtu anasema kwamba eti oh, hapana, hivi na hivi, usilie, usiseme vibaya, hivi na hivi, LSSC tuko nayo, LSSC oye. Acha kumkataza mtu kulilia maasara aliyoingia. Acha kumkataza mtu kufurahia faida aliyoipata. Acha kumkataza mtu kushangaa na kitu ambacho walio wengi sana kimewashangaza. Sasa wewe unachomsababishia huyo mtu asiweze kureact kile kitu ambacho anachokiona yeye ni kitu gani?
Kama mtu anaumia, mwache aumie, anajua kwa nini anaumia, anajua pesa alizitoa wapi, anajua hiyo biashara alikuwa ameshaitegemeaje. Kama mtu anafurahi alipata faida, hacha afurahi, anajua ni kiasi gani faida aliyoipata na ilikuwa inamsaidiaje. Kama mtu ameamua kukataa kuingia kwenye biashara, muache, anajua yeye mwenyewe kwa nini akili yake haipendi kuingia huko. Watu ambao walikuwepo kwenye LSSC siku hizi walikuwa wameshakuwa maadui na watu ambao hawapo kwenye biashara. Wakikukuta unaongea tu kuhusiana na LSSC na wakati wewe uko kwa LSSC, wanakuona wewe ni mnafiki, wanakuona wewe ni adui, mbwa takataka, maskini, wanakuambia kwamba utakufa vibaya wewe. Oya, siku hizi walikuwa wameshakuwa marafiki wa makundi makundi, makundi makundi, yani marafiki. Usipokuwa kwa LSSC wewe huwezi ukawa na urafiki na mtu wa LSSC. Hadi ndugu na ndugu wengine walikuwa wanashindwa kusalimiana, wanashindwa kuongea kwa sababu huyu hayuko huku na huyu hayuko huku. Sio vizuri. Sio vizuri. Mtu akikataa kuingia kwenye biashara anajua, na mtu akiingia kwenye biashara anajua. Oh, hivi na hivi, mbona humu maskura, zile skura waga zinatangulia miaka yote nchini Marekani. Kinachowasumbua ni yale majina tu, zile plaque ambazo zimewekwa kwenye tule waga tunatangulia miaka yote hapa nchini Marekani. Na ndio maana utakuja kukuta kuna twingine tunaandikwa Lime. Kesho kesho kutwa mtasikia wengine kunaandikwa Nicholas Uji. Kesho kesho kutwa mtasikia wengine kunaandikwa Emo ya Mbondo. Kesho kesho kutwa mtakuja kusikia wengine kunaandikwa Wazalendo. So bule ndo vitu vinawashangaza. Tunaenda kwa watu ambao tayari walikuwa wameshaanza kurenti maofisi. Kama ni mzazi wako ambaye yupo kwenye masuala ya LSSC, huu muda watu wanalia, yeye ndo anajikazana kuanza kuambia watu pesa zitarudi hivi na hivi, ingieni tena. Adresi ya Francois haifahamiki, sura ya Francois haifahamiki, na anakoishi Francois hapafahamiki. So hakuna aliwahi kumpigia huyo Francois simu na akapokea. Mwisho wa siku wote mnachati kupitia simu. Pili, huyo Francois kwenu kwenye mnachati naye, unakuja kujikuta yule mtu mwenye ameshapanda level sana, wenye wanajiita masupervisor kama ni masupervisor kama ma HR kama ndo nani au viongozi wenu. Oya, wewe umepata nafasi ya kufika hapo ni kwa sababu uliingiza walio wengi. Je, unajua hali ya maisha ya hawa uliowaingiza? Hawa uliowashawishi, unajua ni wangapi ambao wameumia? Kipindi unapofurahi, unajua ni wangapi ambao wanaumia huku nyuma yako? Unajua ni wangapi ambao umewaharibia malengo yao? Unajua ni wangapi ambao wamefanikiwa kupitia wewe? So anza kuangalia pande zote, usiangalie tu kile ulichokipata, angalia pia wangapi wameumia kwa sababu yako. Huu ni muda wa picha kile ulichokipata ili watu wengine wahisi kama vile wote level yenu mpo sawa sawa. Bila hivyo, ndugu zangu, watu wanalia, wewe huku unawaambia watu kwamba ingizeni tena pesa hivi na hivi hivi na hivi, mambo yatakuwa vizuri. Watachukua address yako, alafu watakuwa na proof ya maneno yako, alafu aje kusema kwamba huyu ndo ambaye mimi aliweza kuniingiza, aende kukuripoti kwenye courthouse. Wewe utatafutwa na FBI Marekani, wanaotafutaga maskama ni FBI. Utatafutwa na jeshi mbaya hapa nchini Marekani. Utajutia maisha. Utajutia maisha. So huu ni muda wa kutumia akili, tumieni tu vizuri akili. Ulichokipata kimekuridhisha, mshukuru Mungu. Na kwa wale watu ambao wameumia, basi hakuna, ndivyo vinavyokuwaga. Wachungaji walikuwemo, viongozi mbalimbali, wazee wa familia. Oya, ni vitu vya kamali hivi. Ni vitu vya kamali pesa za mtandaoni. Ukiona mtu ambaye amekataa kuingia, hana sababu yake ya kukataa kuingia. Na ukiona mtu ameingia, hana sababu yake ya kuingia. Unakuja kusikia wengine wanakuambia kwamba eti ninyi wenye hamkuingia mnakosa mitaji. Huko kwenye company anakoenda, anapokeshwa mawe, anapokeshwa nywele, anapokeshwa mchele. Wewe ndo ambao unapokeshwa nini kwenye company hadi yeye akose pesa za kuingia? Ni lifestyle yake ambayo ameamua ya kwamba hawezi akaingia kwenye hayo maswala. Lakini unaamua sasa kuanza kuja kusema ni kwa sababu hauna pesa hivi na hivi, mtakufa maskini. Oya, ukisikia katika maisha mtu anakuambia kwamba njoo huku tukapate pesa, elewa kwamba kuna neno ambalo limefichwa chini ya ulimi linalomaanisha ya kwamba anakuambia njoo huku nipate pesa kupitia wewe. Na ndio maana LSSC ilikuwa na ni hadi sasa hivi ni kampuni inayolenga ulete watu ili upate pesa. Usipokuwa unaingiza watu, kupata faida kwa LSSC ni kazi kubwa. Bila kuingiza watu, umeingia na 5,000 ili upate faida ya 617. Inatakiwa pesa zako zikae kwa LSSC miezi 2 na wiki 1 na siku 3. Piga hiyo hesabu. Lakini mtu anakuja kukuambia kwamba eti hapana, kwa LSSC utapata pesa ukiingia tu unaanza kupata pesa eti sasa kankatri kwa siku.
Unaanzaje kuniambia kwamba napata sasa kankatre kwa siku aliyakuwa nimeweka 5,000? Ili 5,000 yangu irudi inatakiwa ikae kwa LSS miezi mingapi? Ili faida nipate natakiwa kukaa kwa LSS miezi mingapi? Tumia hapa. Waliosoma matematiki na arithmetiki natumaini wanavijua hivi vitu. Pata pesa yako ndogo, kula vizuri na familia yako, moyo wako utakuwa vizuri. Asante, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Naitwa Nicholas Oji. Kwa mara nyingine tena tukutane.